Operesheni tunayoendelea nayo inaenda vizuri kwa sababu askari wamejipanga vizuri mkoa mzima, na leo tuko wilaya hii ya Arumeru tunaendelea na hizo operation na vijana wamejipanga vizuri na kazi inafanyika. Sana sana tulikuwa tumesema tu deal na makosa hatarishi ambayo ndio mpaka sasa hivi tunafanya, na mmeona tangia asubuhi tuko hapa tangia saa 12 operation inaendelea. Changamoto zaidi ni kwa madereva. Madereva ndo hawatii sheria za usalama barabarani. Kama tulivyoona, wanajaza abiria wengi kupita kiasi. Makosa mengi tuliyoyakamata hapa ni kujaza abiria kupita kiasi. Makosa ya abiria ni machache ambayo ndo hayo yalikuwa yanahitaji elimu na kuwarekebisha tu abiria na kuwakumbusha, kwa sababu wengine hawajui, kwa sababu madereva ndo waliosoma, ndo wanajua sheria, abiria wengi hawajui. Kwa hiyo makosa mengi ni makosa ya uzembe wa madereva wetu. Mimi kwa ushauri wangu kwa madereva, ninaomba waendelee kutii sheria za usalama barabarani, watii sheria bila shuruti. Wasisubiri mpaka tuanze kufanya operesheni, tuwakamate, tufanye nini ndio wajue kwamba kuna sheria zinasimamiwa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusimamia sheria. Kwa hiyo tunataka kila dereva amesoma sheria za usalama barabarani, basi atii hizo sheria za usalama barabarani. Kwa watumiaji wote wa vyombo vya moto na watumiaji wote wa barabara watii sheria bila shuruti. Ninaposema watumiaji wote ni pamoja na waenda kwa miguu, waendesha maguta, waendesha bodaboda, waendesha magari na vyombo vyote vya moto. Watii sheria bila shuruti.